Tafuna hiyo pesa. Wivu wa Mungu. Mungu ametangaza. Na wewe angalia amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza ni ya ibada. Kaiangalie. Hata yule bwana ambaye ni mwanasheria alipojaribu kumuuliza Yesu, ni amri ipi iliyo kuu tena ni ya kwanza? Akajibiwa na kwa urahisi kabisa, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako na kwa nini? Kwa roho yako, kwa akili na kwa nguvu zako. Hiyo ndio ya kwanza. Sasa hapa napiga ikulu ya Wasabato na nyie mnitazame vizuri, nakuja kwenu. Wayahudi walifanya kosa hili ile ambalo tunafanya leo. Waliiabudu Sabato kuliko mwenye Sabato. Na tunafanya kosa hilo hilo leo hii. Hata tunapoongelea masuala ya ibada kwa ujumla wake, ibada siku ya mwisho itakuwa hivi. Watu wanadhani kwamba siku ya mwisho mgogoro utakuwa ni Jumamosi dhidi ya Jumapili. Umechemsha. Pambano kuu la mwisho la mpinga Kristo ni dhidi ya vitu viwili, ni ibada kwa Mungu na ibada kwa mpinga Kristo. Mwisho wa kunukuu. Najua hapa unaniangalia mara mbili mbili. Haya, ngoja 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 nikusogelee kidogo. Wayahudi wanaenda mbinguni kwa sababu ni Wayahudi. Wanashika Sabato. Jibu vizuri, Wayahudi wanashika Sabato. Ni sheria ya nchi. Yaani kule Sabato ipo kwenye katiba. Je, hiyo inafanya waende mbinguni? Mpaka ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, ina maana Yesu alikuwa anatetea cheo chake ambacho amegundua Sabato imepewa hicho cheo. Ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, tena alianzia sehemu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya. Hilo fungu tumelitumia kutetea kwamba Sabato ni ya watu wote, lakini muktadha wa andiko haukuwa huo. Muktadha wa andiko ulikuwa kwamba wewe binadamu na Sabato, mkubwa kwa mwenzake ni wewe. Bado sawa. Basi koti lilitengenezwa kwa ajili ya mbaga, sio mbaga kwa ajili ya koti. Hapo tunaweza kuelewa sasa, eh? Kwa hiyo Mungu atakaponikuta kwamba niko busy kulitunza koti langu mpaka nakosa muda wa kutunza afya yangu, inabidi anishtue. Ili wewe unaelewa? Ili koti liliundwa kwa ajili yako, sio wewe ulitumikie koti. Msishangae kwa nini madhehebu mengine wameshindwa kutuelewa tunapokuja kwenye hoja ya Sabato. Wanashindwa kutuelewa kwa sababu tuliitumikia Sabato kuliko kumtumikia mwenye Sabato. Hii ni mpaka Roho Mtakatifu akusaidie kuidadavua. Kuna mmoja jana nilikuwa naongea naye, akaniambia nataka uje unibatize. Alikuwa haelewi hiki kitu. Baada ya kufuatilia kwa kina, sasa nataka unibatize. Nikamwambia utabatizwa na wachungaji wengine. Akasema hapana, nibatize mwenyewe. Lakini alikuwa haelewi. Nyi watu wa Ilula, mnakumbuka effort tuliyofanya hapa? Tukafundisha Sabato katika uhalisia wake. Mliona watu wengi waliokuja kujitoa wakati ule. Tusipokubali kwamba kuna mahali tumekosea, hatutajirekebisha. Najua unasema mchungaji, tumekosea wapi? Nataka mrudishe ibada kwa Mungu aliye hai. Sabato iliwekwa kuwa njia ya kumwabudu huyo Mungu, lakini sio ibada yenyewe. Mungu ndiye wa kuabudiwa. Sabato iliwekwa kuwa njia ya. Haleluya. Sijui kama inaingia akilini vizuri hii. Siku utakapoifanya hii kuwa ndiyo ya thamani kuliko mtoa Sabato, Mtoa sabato atakuwa na uchungu. Kaangalie kwenye Agano la Kale, alishasema mwenyewe akasema, sitaki tena dhabihu zenu na sabato zenu sizitaki. Utajiuliza kwa nini aseme hivi? Ni kwa sababu wivu umemla. Amekuta watu wameheshimu hiyo sabato kuliko yeye mwenyewe. Mmoja akaniambia, ukiwa na mchepuko wa kisabato, ukiuita siku ya sabato, unakwambia leo ni pagumu hapa, lakini tupameze hivyo hivyo tu. Hapa leo ni sabato. Kwa hiyo siku nyingine ni sawa, lakini kwenye sabato hapo utagundua kwamba anaiabudu sabato kuliko mwenye sabato. Na najua kabisa kwa kugusa hiki ninachokisema sasa hivi, najua kabisa kuna ambao huko mioyo yao inauma kabisa, kwa nini aseme hivyo? Na unapoanza kutetea ibada ya Mungu lazima utengeneze maadui. Najua kabisa ninachokifanya. Usifikiri kwamba nimekuja hapa ni kwamba nimekuja kwenye hatari. Najua kabisa ninachokifanya. Naelewa unapokuja kuleta hoja ya kumletea Mungu ibada yake, unaongeza maadui. Naenda kamuulize Shadraka, Meshaki na Abednego, walipoamua kusema wa kuabudiwa ni Mungu, walitengeneza maadui. Hata mimi kwenye inbox, kwenye message natukanwa sana. Najua ninachokifanya. Lakini naangalia tu hivi naambia sitabadilisha msimamo. Najua Mungu ni mkuu kuliko sabato yenyewe. Hiyo huwezi kunishawishi ukanibadilisha. Itabaki kuwa kweli. Bwana wa sabato ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda ibada mahali napohifadhi, kama nilivyokuja kwenu sasa hivi leo. Niko barabarani, nikakuta ajali njiani. Nikasimama. Nikaanza kusaidia watu pale, saidia, saidia, saidia. Nikapigiwa simu. Watu huku nyimbo zimeimbwa mpaka basi. Nikamwambia waendelee kuimba, kama hakuna mtu ambaye anaweza kusema kuhubiri, endeleeni kuimba. Kwa nini huji? Nikamwambia nimekuta ajali, lazima nisaidie hao watu. Pastor, unajua watu wamekusubiri sana huku. Nikamwambia kama wamekuja kumwabudu Mbaga, waendelee kusubiri. Ila kama wamekuja kumwabudu Mungu, wamwabudu Mungu. Mimi niko busy kusaidia watu hawa. Ndio sababu usishangae kuna msabato yuko hapa, atakula chakula kilichopikwa jana kilichopoa, na atapata magonjwa. Hebu nisikilize. Mimi ni binadamu, siwezi kusema kwamba mimi ni holy, mtakatifu holy, ila mimi ni saint, mtakatifu aliyeoshwa kwa damu. Haleluya. Unisikilize hapa vizuri. Lakini inapokuja kwenye hoja ya ibada kwa Mungu, sina lugha ya kubadilisha. Mungu anatakiwa aabudiwe hata kama mauti iko mbele yako namna hii.
Haleluya. Haleluya. Naongea na watu walioteseka. Unakuja kanisani tumbo inanguruma siku ya Sabato. Kwa nini tumbo inanguruma? Asubuhi ulikula chakula cha baridi, maana uliambia siku hiyo usichemshe kitu chochote. Nimesema hivi, Yesu ndiye final. Pastor Mbaga ataongea, ataondoka, sio final. Final Yesu.
Siku na siku walimbishia wakajidai wanajua kushika sabato sana, wakamwambia mbona wanafunzi wako wanavunja masuke siku ya sabato? Aliwaangalia tu, yani kama vile anawaambia hivi, mnajua mnayemuuliza ndiye aliyewapa hiyo sabato mnayoringa nayo, ndio mimi. Yani kama mngekuwa na akili mngeniuliza mimi ndio niwaambie. Haleluya. Endelea kidogo, kuna kitu nataka tupate ili kitusaidie kiroho. Endelea.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Aha. Matendo yao yote wanayatenda ili kutazamwa na watu.
Na watu.
Umewahi kuona watu ambao wanapenda muwaone ni watakatifu, wana dini nzuri, watu safi kabisa, lakini wakitoka nje ya hapo mambo wanayofanya ni tofauti kabisa. Sikia nikwambie, kama kuna dini ngumu ni dini ya kupretend. Ni ngumu.
Mwisho sasa. Nikiwa nimesahau ile swala mzee, kesho kwanza nalo mnikumbushe. Ndio, karibu.
Mimi nimekuelewa.
Asante.
Lakini nipo hapo hapo kidogo tu. Sisi tunapokutana na wale ndugu zetu wale wanakupa neno hili kwamba sisi tumempokea Yesu, sheria ziko Nimempokea Yesu, sabato iko ndani.
Ndugu zetu moyoni. Ndio.
Yesu ndiyo Bwana wa sabato. Mimi siwezi kwenda kwa sheria hizo za matendo mnayotaka kwenda nayo. Mimi sheria iko wapi?
Moyoni.
Moyoni. Na unauliza msabato umeokoka? Ndio tunajikanyaga. Nimeokoka, sijui nime nini,
Vitu ambavyo hata havipo.
tafakari vizuri.
Sawa, asante. Kesho nitakapojibu ile ndio itachanganya na hii. Kwa sababu ndio maana nikasema niache ili kesho nijibu kwa pamoja. Lakini kwa haraka tu ni iko hivi. Hawajakosea. Naongea kwa macho makavu. Hawajafanya nini? Kama unashika siku bila kuwa na sabato moyoni, we ni zero, we ni Myahudi. Umenielewa? Kabisa. Nimerudia nikasema hivi, mimi sijatoka huko, nimezaliwa kwenye hili kanisa. Ninachokuambia ni kitu ambacho nimekifanyia utafiti mwenyewe na nikajua na mimi nilichemsha. Tunawashika sabato wengi, sabato ya nje ya sheria, hawana sabato ya Kristo ndani. Wengi. Sasa kesho ndipo nataka tuwatoe hapo kwenye sabato ya sheria, tuingie sabato ya imani. Na hata wenzetu watakapojua hili watakuja kuungana nasi. Ila kwa sababu tumeshindwa kutetea hiyo hoja hiyo, ndio maana sasa ajiungeje na amekuta unashika sheria, hauko chini ya neema. Kuna sabato ya neema na kuna sabato ya nini? Nikuchokoze kidogo kidogo tu. Wanafunzi wa Yesu walivunja masuke siku ya Jumapili. Siku ya nini? Ilikuwa ni sawa kisheria au ni kinyume na sheria? Yesu alisema ni sawa au alisema wamekosea? Si umeona Yesu analeta sabato tofauti kabisa hapo. Habari ya kwako. Mungu atusaidie sana. Hata mimi baada ya kufundisha hii, ndugu yangu alinifuata rafiki yangu mchungaji wa Pentecost. Akaniambia, kama unaelewa neema kiasi hiki, kwa nini bado unaenda kanisani siku ya Sabato? Nikamwambia njoo kesho nitakujibu. Nilipomjibu, sasa hivi anaabudu kama sisi. Kwa hiyo na nyie kesho nitawajibu ili mtoke kwenye sheria mje kwenye neema.